Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd, yaqulu al-haqqu tabaraka wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa yas'alunaka an dhil qarnayn qul sa'atlu alaykum minhu dhikra. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wayasalunaka an dhil qarnayn, wayasalunaka, na wanakuuliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, an dhil qarnayn, kuhusu huyu mtu aliyepewa jina hili la Dhul Qarnayn, aliyejulikana kwa jina la Dhul Qarnayn. Qul, sema Mtume uambie, saatlu alaikum, nitakusimulieni, nitakusomeeni, alaikum, kukusomeeni nyinyi, maanake ni kwamba nitakuelezeeni, nitasoma kwenu juu yenu, alaikum, juu yenu, minhu, kuhusiana naye, dhikra, maelezo, kumbukumbu, mawaidha ambayo tatadhakaruna bi, mtapata mawaidha, mtachukua, mtafahamu kuhusu Dhul Qarnayn. Kabla ya kuendelea naye, kwa utaratibu wetu kukumbushana baadhi ya vitu ili tukikipitia kisa tuwe tuko hadhir. Tulikumbushana kidogo huku nyuma tulipoianza Suratul Kahfi kwamba dawa ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ilikuwa ina mazingira ya usumbufu mwingi, watu wakimsumbua Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kupinga kwa kila namna, yani upinzani wa aina nyingi tu, mpaka wakaambiana pia kwamba msiisikilize hii Qur'ani ili muipuuze, ili mshinde jambo lenu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala na hikma zake nyingi tu ikawa anawaletea Qur'ani kwa namna ambayo hawana namna wataisikiliza. Kwa mfano, zikaja baadhi ya sura kwa mtindo wa herufi za mkato, Hamim, Nun. Wakawa wanastuka, wanaona Muhammad leo anataka kuzungumza nini? Wameshapatana tusisikilize. Lakini wakimsikia Mtume ameanza Nun au Ha Mim, wanakonyezana, Ha Mim nini tena Ha Mim? Wakitulia kusikiliza wanasikia wal kitabil mubin. Yameanza yale yale tuliokuwa tukiakataa. Hii ilikuwa ni miongoni mwa hikma za herufi za mkato, pamoja na kwamba Allahu a'lam bimuradi bidhalik, Mungu anajua mradi wa herufi za mkato hasa nini, lakini miongoni mwa hikma ni hiyo. Na miongoni mwa hikma pia vile walikuwa wakisema Muhammad ni mzushi, anazusha hii Qur'ani, ni maneno yake tu. Sasa herufi hizo za mkato zikija, maanake kama vile Allah anawaambia nyinyi si mnatumia herufi hizi hizi ha, mim, nun, alif, lam, mim, si ndio? Am yaquluna iftarah, ama wanasema Muhammad ameizusha. Qul fa'tu bisuratin min mithlihi, leteni sura japo moja. Bali mwanzo waliambiwa kwa nyingi tu, waliambiwa walete Qur'ani kama hii. Nyinyi si mnatumia herufi hizi hizi, hebu leteni Qur'ani kama hii na nyinyi. Likawa gumu hilo, ikawa zinakuja tena herufi za mkato hivyo hivyo zinawastua. Wanaambia leteni, si Muhammad amezusha, fatu bi ashri suwari min mithlihi, leteni kiasi cha sura 10. Likawa gumu pia, wakaambiwa leteni japo sura moja. Herufi za mkato zikawa zina hikma hizi.
Wakasumbuka mabwana mpaka mwisho wakasema, tufanyeje huyu Muhammad, tufanyeje? Mbona imekuwa usumbufu mwingi? Ibn Abbas radhiallahu anhuma anatueleza kisa hiki cha kadhia walivyokuwa wakipata tabu, wakawa tufanye nini? Anasema Ibn Abbas radhiallahu anhuma, ba'athat Quraish, Makuraishi walimtuma nani? An-Nadhr ibn al-Harith, walimtuma huyu bwana anaitwa Nadhr ibn al-Harith wa Uqba ibn Abi Mu'ayt, wakawatuma watu wawili hawa ila ahbari Yahudi bil Madina kwenda kwa wanazuoni wa Kiyahudi Madina. Wao wameshapata tabu Maka, Muhammad bwana hatumwezi, kila siku anatuletea jipya, kila siku jipya. Hebu tufanye maarifa kule Madina, kule kuna vigogo wasomi na nini. Kwa hiyo waende kwa wale wasomi wa Kiyahudi Madina. Faqalu lahum, ili wakawaambie, saluhum, wakawaambia nenda saluhum, kawaulize wale Mayahudi an Muhammad. Hawa Makuraishi wanawaambia An-Nadhr ibn al-Harith na mwenzake waliyemtuma, mwende mkawaulize wale Mayahudi wale an Muhammad, wasifu lahum sifatahu, na mkawasifie wasifu wake Muhammad alivyo, hivi hivi, analeta maneno yanatuchanganya, anatusumbua na hivi. Waelezeni wale Mayahudi. Wa akhbiruhum biqawlihi, na muwape habari wale Mayahudi kauli zake Muhammad. Kwa nini wakawatuma watu kwenda kwa Mayahudi Madina? Kwa madai yao haya, fa innahum ahlul kitabi alawwal, kwani wao ni watu waliopata kitabu mwanzo, vya mwanzo wamepata kitabu. Wa indahum ilmu ma laysa indana min al-anbiya, na wale Mayahudi wana elimu ambayo sisi hatuna inawahusu manabii. Nendeni hebu mkawaulize. Fakharaja hatta qadima almadina, hawa mabwana wakatoka Maka wakaenda mpaka wakafika Madina, wakawatafuta Mayahudi wakawapata. Fasalu ahbara Yahudi, wakawauliza viongozi wale wasomi wa Kiyahudi an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuhusiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanamuuliza, tunaye bwana huku kwetu, bwana amekuja, kazaliwa na sisi kule kule, ndugu yetu, lakini ametuchanganya sana, imekuwa hatuna cha kufanya, ametuletea mambo mapya. Wawasafu lahum amrahu, wakawapa wasfu wa jambo lake alilokuja nalo, wa baadha qawlihi, na baadhi ya maneno yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqala, na wakasema kuambia hawa Mayahudi katika kuwaweka sawa, yani kuwapendekeza, kujipendekeza, innakum ahlu taurat, nyinyi watu wa Taurati bwana, tumekujieni watu wa Taurati. Waqad jinakum litukhbiruna, tumekujieni mtupe habari an sahibina hadha, kuhusu mtu wetu huyu, manake tunasumbuka naye. Qala Ibn Abbas anatuambia, faqalat lahum, Mayahudi wakawaambia wale watu waliokuja kuwauliza, saluhu an thalathin, muulizeni Muhammad mambo matatu. Yani mkienda huko hakikisheni mnamuuliza mambo haya matatu. Na'murukum bihinna, haya tunakuamrisheni haya matatu, kamuulizeni. Sikilizeni kinachofuata sasa kwa makini. Fa in akhbarakum bihinna fahuwa nabiyyun mursal, kama atakujibuni atakupeni habari ya haya mambo matatu, huyo ni nabii ametumwa. Umesikia ujumbe huo? Mayahudi si ndio waliowafuata? Si ndio vigogo waliowategemea? Wanawaambia fa in akhbarakum bihinna, kama atakwambieni habari hizi kuhusu haya mambo matatu na kupeni, fahuwa nabiyun mursal, huyo ni nabii ametumwa na Mungu. Akiajibu hayo ni nabii. Si mmepata hoja ya kutegemea hapo? Mtu mumemfuata msomi alafu amekupeni hoja hiyo, kamuulizeni, akijibu ni nabii, si ndivyo?
Wa in lam yaf'al, kama hakufanya hivyo, maanake kama hakujibu, farajulu mutaqawwil, ni mtu ana maneno maneno tu, leo amezua hili, kesho atazua hili. Kama akishindwa kuyajibu, mzushi. Hapo inakuwa raha, sio raha, pazuri kabisa. Farau fihi ra'yakum, mtaangalia rai yenu mumfanye nini akiwa ameshindwa kuwajibu. Si mzushi, mshamjua, mtaangalia nini mfanye. La kwanza, saluhu an fityatin dhahabu fi dahri alawwal ma kana min amrihim, muulizeni kuhusu vijana fulani waliondoka katika zama za nyuma hivi, kuna habari hivi, wana habari gani vijana fulani hivi waliopotea ghafla kwenye zama fulani za nyuma? Ma kana min amrihim, jambo lao ni vipi? Muhammad akuelezeni kuhusu vijana hao. Akiwa ni nabii, akikujibuni ni nabii, akishindwa kukujibuni mzushi, si ndio hivyo? Fa innahum, kwani vijana hao, kad kana lahum sha'nun ajib, walikuwa wana habari ya ajabu sana. Si tuliipitia hii mwanzoni? Ndio vijana wale ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja kuwazungumza. Naam. La pili, wasaluhu, na muulize, an rajulin tawaf, kuhusu bwana fulani mmoja. Mtu huyu alitembea sana, tawaf, alitembea sana. Balagha mashariqa al-ardi wa magharibaha, alitembea mashariki za dunia na magharibi za dunia. Ma kana nabauhu, habari yake ni ipi? Naye akikuelezeni nabii ametumwa, akishindwa mtu mmoja mzushi, angalieni jambo lenu, mumfanye mnavyotaka, si ndio hivyo? Wasaluhu ani ruh, na muulizeni kuhusu roho. Ma huwa, roho ni nini? Manake akikujibuni ni nabii huyo ametumwa, akishindwa kujibu mzushi huyo, angalieni jambo lenu. Fa in akhbarakum bidhalika fahuwa nabiyun fattabi'uhu. Mayahudi waliwaambia hivyo, akikwambieni habari hizi, huyu ni nabii, mfuateni. Watu wamemfuata, wamekwenda kuwafuata watu wasomi tena, wakawambia nyinyi watu mliopewa Taurati mnajua mambo ya manabii, sisi hatujui. Sawa sawa, eh? Sasa waliopewa Taurati wanamwambia akikujibuni habari hizi ni nabii, fattabi'uhu, mfuateni. Wa in lam yukhbirkum, kama hakukwambieni, fa innahu rajulun mutaqawwil, atakuwa ni mtu mmoja mwenye maneno maneno mzushi tu. Fasna'u fi amrihi ma bada lakum, fanyeni katika mambo yake mnavyotaka, lililokutokeeni nyinyi kufanya kuhusu yeye, mfanyieni chochote tu, akishindwa kujibuni. Nilipenda kuirudia habari hii muone kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam tabu aliyokuwa akiipata si kwamba watu hao walikuwa hawamuelewi, na Allah ndivyo alivyoeleza vile vile, wanamjua kuliko wanavyojua watoto wao. Ndio Qur'an ilivyosema, ndivyo ilivyosema, walikuwa wanamjua kweli. Manake alama alikuwa nazo, ni mtu aliyemtangaza Sadiqul Amin, si ndio hivyo? Walimtangaza wenyewe kuhusu hilo, As-Sadiqul Amin, mkweli na mwaminifu. Hilo lipo. Wametuma Mayahudi, wametuma watu kwenda kwa Mayahudi ili Mayahudi wawathibitishie ni mtu wa aina gani huyu, kwa sababu wao wana habari za vitabu na wanajua kuhusu manabii. Mayahudi walichojibu wakawaambia, akikujibuni mambo haya, huyu ni nabii ametumwa tena, fattabi'uhu, mfuateni. Akishindwa kukujibuni, fanyeni kila kitakachokutokezeni. Fa aqbala an-Nadru wa Uqba hatta qadima ala Quraish, wakageuza tena wakarudi An-Nadhr bin al-Harith wa Uqba bin Abi Mu'ayt hatta qadima ala Quraish, mpaka wakafika kwa Makuraishi Makka. Faqala, wakasema, ya maashara Quraish, yani kwa furaha hapo, ya maashara Quraish, mmetutuma tumekuja bwana, tumekuja na habari sio mchezo, yani wana uhakika sasa kesi imekwisha.
Qad ji'nakum bifasl, tumekuleteni mambo sasa ya kuondoa mzozo, ma bainakum wa baina Muhammad, bifasli, kitu cha kukata mzizi wa fitna. Ji'nakum bifasli ma bainana wa baina Muhammad, ma bainakum wa baina Muhammad, tumeleta mkato wa mzizi wa fitina ulioko kati yenu na Muhammad. Qad amarana ahbaru yahudi, wametuamrisha hawa wanazuoni wa Kiyahudi, an nasalahu an umur, tumuulize Muhammad kuhusu mambo fulani. Fa akhbaruhum biha, wale mabwana wakawaeleza Makureishi yale mambo yote waliotumwa na Mayahudi wamuulize Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi walipokwisha yapata, tutoke twende twende twende, kundi huu mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fajau ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wakamjia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Taswira hapo uilete, watu wameletewa kutoka kwa Mayahudi kadhia ambayo wameshaiita ni fasl ma bainana wa bainahum, si ndio? Itakata mzizi wa fitna. Hapo watu wana furaha kweli, wamekwenda twendeni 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 twendeni. Oh, Mtume anaona kundi la watu hilo, ya Muhammad akhbirna, shangwe hapo, Muhammad tupe habari sasa, tupe habari. Kulikoni? Niwape habari gani? Kuna nini kwani? Tupe habari, tumekuletea habari sisi, utueleze. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawasikiliza. Fasaluhu amma amaruhum, wakawauliza yote yale ambayo Mayahudi wamewaamrisha wamuulize. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaliona jepesi tu, hakuliona zito. Maswali kama ni hivi, ana imani kama vile tulivyomsoma Nabii Musa alayhi salam. Sawa sawa, tulimsoma Nabii Musa alipoulizwa swali kwamba nani mjuzi, alikuwa na imani kwamba kwa hapa si nitateremshiwa wahi, Allah atanifunulia. Akasema mimi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala atabahu, akamlaumu kwa lile na akamwelekeza, akamwambia nenda safiri mpaka ufike pahali fulani, ukifika utamkuta mtu anajua vitu wewe huvijui. Sawa sawa. Tukamsoma Nabii Musa kwa mtindo huo. Na Nabii Musa katika jumla ya faida tuliyoipata kwake ni kwamba tulipomuona Nabii Musa kuna kitu hakijui, angalia alivyoweka azma kubwa ya kwenda kukifuata. Sawa sawa, tusisahau somo hilo. Sisi leo tunakaa, elimu zimetuzunguka, lakini vitu fulani fulani hatuvijui, halafu tuko baridi. Hili ni kosa. Somo hilo tumelichukua vizuri kwa Nabii Musa. Nabii Musa aliyekuwa ni ulul azmi minar rusul, katika vigogo kabisa mitume wale ngangari watano bora, alipoambiwa kuna kitu, kuna mja wangu fulani anajua wewe hujui, akasema la abrahu hatta ablugha majmaa albahraini au amdhiya huquba, siwezi kuacha safari mpaka nifike kule, au nitasafiri nitasafiri nitasafiri, dahari zitakuwa zinanichukua mimi. Ndivyo alivyofanya, na Allah alimlaumu, manake anataka mambo yategemezwe kwake. Mtu asiseme mimi najua. Hawa ni viongozi wakubwa, ni uswa kwetu, wasiseme hivyo. Walilaumiwa na Allah kwa maana ya kutoa darsa ili sisi tuchukue darsa hizo. Sawa sawa, eh? Hii ni muhimu sana. Tunapozipitia aya za Qur'ani tusichukue ni story, visa fulani, umekushasoma kisa kizuri, kesi imekwisha. Kuna nini ndani? Sawa. Hebu angalia Musa na Haruna wanaambiwa kamwambieni Firauni, zungumzeni naye maneno mepesi laini. Hivi Allah hakujua kama Firauni hatoamini? Hakujua? Alijua hakujua? Alikuwa anajua Firauni hatoamini, lakini anamwambia Musa na Haruna, kazungumzeni naye vizuri, huenda akaongoka. Manake ni mafundisho sisi tuzungumze na wenzetu vizuri. Sasa yule alikuwa ni kafiri, ameshasema mimi ni Mungu, bado anaambiwa akazungumze naye vizuri. Je, sisi kuzungumza na wenzetu ambao wameteleza tu tunatakiwa tufanyeje? Mnanipata vizuri? Maanake sisi tunaweza kuwa tuko na wenzetu wanaswali kama sisi, lakini kuna kitu wameteleza kidogo. Wewe ukimtengenezea mada nzima ya kumradi inakuwaje?
Tuwe makini. Kwa hiyo faida ya kuvipitia hivi visa ni kuchukua kitu pale pap. Sasa tuangalie na cha Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa, faqala lahum, akasema kuwajibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukhbirukum ghadan, nitakujibuni, nitakupeni habari ya mambo haya kesho. Kesho nitakuelezeni. Tunaelezwa katika stori hii, katika hii riwaya, walam yastathni, aliposema kesho hakuvua yale maneno ikawa ni kesho kavu kavu, maanake hakusema kesho insha Allah. Sasa lakini hilo lilikuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam limetokea hivyo ili atakaporekebishwa, ili sisi tuchukue somo. Hapa mtu asije akapatikana akasema Mtume mwenyewe alifanya hivi, alifanya hivi. Mtume amefanya vile, imetokea kufanya vile ili Allah akishamweka sawa yeye iwe kwetu ni somo. Sawa sawa, eh? Ewa. Hakusema insha Allah, hakuvua maneno hayo, hakuyaegemeza. Ilikuwa Allah anataka kuleta kitu atufundishe kwa kitu hicho kwenye tukio la Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kufundisheni hili. Ngoja nikupe kisa kingine cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana kuna watu wakati mwingine wanasema Mtume mwenyewe ana makosa. Makosa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, manake kuna kadhia tunasema manabii ni maasumu. Mitume wa Mwenyezi Mungu ni kuwa wamelindwa na makosa na Allah amewalinda. Sasa mtu anakuambia mbona wanakosea? Pale wanapokuwa wamekosea, makosa yao anayatengeneza Allah makusudi, kuna hikma ili watu umma wake upewe somo. Sawa sawa. Lile kosa analikosa nabii, Allah haliachi hivi hivi, analitengeneza lile kumweka sawa ili umma wake ujifunze kwenye kitu kile. Kwa hiyo linakuwa bado ni kosa au limekwisha? Limekwisha. Tuko vizuri? Mtume sallallahu alaihi wa sallam katika kupenda kwake watu waongoke, anapenda, alikuwa anapenda, ana shauku, akataka hawa Makureishi waongoke, juhudi kubwa, hawa waliokuwa wakimsumbua hivi. Siku moja amewaita wale wakubwa wale, anajua wakiongoka hawa wakubwa, wafuasi wao watakuwa wepesi kuongoka. Katika kipindi wale wanakuja na wao, tabia yao walikuwa wakitaka kukaa, wanataka wakae wao peke yao. Kumbe Abdullah bin Ummi Maktum maskini haoni, akawa anakuja, wale ndio wameitwa kwenye kikao pale. Abdullah bin Ummi Maktum haoni, akawa anakuja kwa Mtume anamwambia, ya Muhammad, allimna mimma allamaka Allah, e Mtume wa Mwenyezi Mungu, nifundishe katika alivyokufundisha Allah. Sasa Mtume kiubinadamu anaona hapa interference yoyote inaweza ikawafanya watu wakaondoka, si ndio hivyo? Akawa hamjibu kwanza, yule si haoni, akawa hamjibu, anasema nao, ya Muhammad allimna mimma allamaka Allah. Akawa hakumjibu tena vile vile, kwa shauku ya kutaka awasikilizishe hawa kitu, pengine wataongoka. Ilipofika ya tatu tu Allah akakataa liwe somo pale pale tu, akasema Allah akaishusha, abasa watawalla an jaahu al-a'ma. Allahu akbar! Pale pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapuzilia mbali wale, amjali sasa Abdullah bin Ummi Maktum, abasa watawalla an jaahu al-a'ma. Na hiyo inathibitisha kuwa yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu kweli, kwa sababu huyu hakumuona. Kama si mtume asingeisoma ile. Sawa sawa. Yani mtume alikunja uso kidogo, anjaahu al-a'ma, kwa kumjia yule kipofu. Kilichomfanya akunje uso ni nini? Ni angejua huyu saizi asingekuja saizi. Hisia hizo, taimu hii angeniacha huyu. Hisia za namna hii Mungu akazikataa pia hizo kurekebisha, akasema abasa watawalla an jaahu al-a'ma, alifinya uso mtume kwa kumjia kipofu. Wama yudrika la'allahu yazakka, kitu gani ambacho kingekujulisha we mtume kwamba huyu ndiye anaweza kuongoka, au yadhakaru, au akachukua mawaidha, fatanfa'u dhikra, yakamfaa mawaidha hayo. Ya Rasulullah, amma man istaghna fa anta lahu tasadda, ama hao waliokuwa huyu aliyejitosha ndio unamwelekea nini? Wa amma man jaaka yas'a wa huwa yakhsha, ama huyu aliyekujia mbio tena anamuogopa Mungu, fa anta anhu talaha, wewe ndio ulikuwa umemwacha umeelekea huku umempa mgongo.
Kalla, usifanye hivyo. Umeona maneno? Ilikuwa lile, manake Allah anatuambia kwamba mja wangu mimi namlinda kweli, hakosei. Ndio maana maasumu hiyo. Pale pale pakitokea kitu ni mtu mkubwa kweli, lakini angalia panarekebishwa pale pale, watu wajue sawa sawa ni hii. Tuko vizuri? Na hapa mmeitaja hii kuonyesha Mtume alikuwa akipata tabu kiasi gani kwenye kufikisha ujumbe, anasumbuliwa kiasi gani mpaka inakuja lawama kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi Mtume alimpenda huyu kipofu, akimuona saa yote anamkaribisha, wewe ni yule ambaye Mungu alinilaumu kwa kukuacha sekunde chache tu, ahlan bik, ahlan bik, anamkaribisha. Kama Mtume angekuwa ni mzushi, kwani Abdallah alijua kumeshuka nini? Alikuwa amejua? Kwani Abdallah alijua kama kuna nani pale? Ile aya singeachwa tu, abasa isingesomwa. Lakini inasomwa kwa mtu ambaye wala hakujua lile kosa la Mtume. Kosa lenyewe liko hapa usoni, hakuna mtu yoyote alijua. Liko hapa usoni kwamba imekunjika hapa tu kidogo, huyu angeniacha sasa hivi huyu. Lakini iko hapa, sio maneno. Aliyeiona ni Allah tu, ndivyo sivyo? Kukunja uso kule kidogo, aliyekuona ni Allah. Hata wale waliokuwa wako pale hawana habari. Allah akaisema hiyo hiyo, abasa, alifinya uso kidogo, watawalla, akawa ameacha, amempa mgongo, anjaahu al-a'ma, kumjia yule kipofu. Sasa hapa angalia, Mtume analaumiwa hapa, walam yastathni, hakuvua haya maneno aliposema nitakwambieni kesho. Haya jamaa akasema, umemsikia? Tumemsikia. Amesemaje? Kesho twendeni, kesho tutakuja kuchukua habari hapa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam yule, fansarafu, wakaondoka jamaa. Walipoondoka zao, famakatha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, akakaa Mtume sallallahu alaihi wasallam 15 laila lam yuhaddith Allahu lahu fi dhalik wahyan wala yatihi Jibril. Zikapita siku 15. Manake ni kwamba kesho jamaa hawa wamekuja. Walipokuja, Muhammad tumekuja. Akamwambia subirini, nendeni nitakuiteni. Subiri kesho nyingine. Bado haijamjia hii, tusubirini. Wakaondoka. Kesho yake hawa jamaa wamekuja, hakuna majibu. Basi wenyewe siku ya tatu wamekuja, hakuna majibu. Zilipopita kama siku 5 hivi, wakaona tayari fasl bainana wa bainahu taha, imeshakuja fasl. Yani jamaa mjini sasa wanaelezana, mnafanya mchezo na Mayahudi. Mayahudi sio mchezo, wale ni ahlu kitabu. Makureishi hao sasa wamepewa, wanajua habari za manabii, washamjua huyu jamaa, anasumbua sumbua, mzushi tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam imekuwa taabu kwake, imekuwa kama wakimuona pale, Muhammad, iko habari yoyote? Kuna lolote? Hakuna kitu. Kejeli hali ya juu yani wanamfanyia. Jamani, tuangalie vizuri haya mambo eh. Hii dini imekuja imebebwa na watu mpaka ikatufikia, ina heshima kubwa, lakini sisi kama hakuna kitu. Siku 15 zikapita bwana, Mungu hajamsemesha mtume kwa wahi, hajaja Jibril alayhi salam kuzungumza naye, hata arjafa ahlu Makka, mpaka watu wa Makka wakawa wametingisha kweli kweli, watingishika kabisa, wana mambo kabisa, yani kuna msisimko ule vicheko, wakikaa kwenye nadi zao wanakunywa pombe huko, wanapongezana. Watu wa Makka wale wananio kwa sasa raha kabisa, Muhammad hana maneno tena, kwisha, ndo wanavyoambiana. Waqalu, wakasema wa'adana Muhammad ghadan, Muhammad ametuahidi kesho, alituahidi kesho. Wal yawma 15 laila, leo ni siku ya 15 leo. Waqad asbahna fiha, tumeshaamkia siku ya 15, hamna kitu. Wala yukhbiruna an shay'in amma sa'alnahu, hatuelezi chochote tulichomuuliza Muhammad siku 15.
Wa hatta ahzana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mukthu alwahyi anhu, ukamhuzunisha sana wahi kuwa umekaa muda mrefu kujitenga naye. Washaqa alaihi, likawa gumu sana juu yake, ma yatakallamu bihi ahlu Makka, yale ambayo wanayasema kuhusu yeye watu wa Makka. Thumma jaa Jibril alayhi salatu wassalam min Allahi azza wa jalla bi surati al-Kahf, kisha Jibril akaja na hii suratul Kahf, fiha muatabatuhu iyahu, ndani yake kukawa kuna lawama kwake pia. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan, wala usiseme kuhusu jambo lolote kuwa mimi nitalifanya kesho, illa an yasha Allah, ila useme insha Allah. Kwa hiyo msiseme jambo lolote mtafanya kesho, ila mseme insha Allah. Usiseme hivi hivi tu, na ukisahau unapokumbuka tusema insha Allah. Sawa sawa. Ndani yake kukawa kuna habari hizo, na kukawa kuna habari amma saaluhu anhu, habari zile ambazo wameuliza, min amri alfitya, kuhusu vijana kama tulizozisoma, warajuli tawaf, na kuhusu huyu mtu aliyetembea ambayo aya ambayo tunaisoma, wayasalunaka an dhil qarnain, na wanakuuliza Mtume sallallahu alaihi wa sallam kuhusiana na Dhul Qarnain, ndio rajulun tawafu, ni huyo mtu mwenyewe. Qul, sema, saatlu alaikum minhu dhikra, nitakusomeeni juu yenu nyinyi, minhu, kuhusiana na huyo mtu Dhul Qarnain, dhikra, mawaidha ambayo tatadhakkaruna, huu mtayasoma, mtazingatia, mtayasikia, mtapata mazingatio kwenye mazungumzo hayo nitakayokuwa nimeeleza. Qul saatlu alaikum minhu dhikra wayasalunaka an dhil qarnaini qul saatlu alaikum minhu dhikra. Ndugu zangu, kuna kitu kimoja nataka nizindue kwa faida. Angalia aya nyingi zimekuja yasalunaka wa yasalunaka, na zikija wanakuuliza na wanakuuliza kuhusu hili. Qul, sema wajibu hivi, linatolewa jibu, si ndio? Kwa mfano, wayasalunaka madha yunfiqun, wanakuuliza watoe kitu gani? Qul, sema alafwa, kile kilichokuwa kimezidi. Sawa sawa. Wayasalunaka anil yatama, wanakuuliza kuhusu mayatima, tukaekae nao vipi? Qul islahu lahum khairun, kuwafanyia mazuri kwao, kuunganisha udugu ndio bora. Wa in tukhalituhum fa ikhwanukum, kama mtachanganya nao chakula na kila kitu ni bora. Ilikuwa maswali kuhusiana na mayatima. Qul, sema uambie. Wayasalunaka anil mahid, wanakuuliza kuhusu wanawake wakiwa katika ada. Qul huwa adha, sema hiyo ada hiyo ni kero. Fa'tazilu nisaa fil mahid, waepukeni wanawake wakiwa katika ada zao. Wayasalunaka anir ruhi, wanakuuliza kuhusu roho. Qul, ni kwa pamoja na hilo Arruhu min amri rabbi, roho ni katika amri ya Bwana wangu. Wama utitum min alilmi illa qalila, hamkupewa elimu kuhusu roho ila kidogo, au kwa elimu mliopewa yote kwa ujumla, hamkupewa elimu katika ulimwengu ila ni elimu kidogo. Zote hizi tunazoziona ni nyingi kwa Allah, kumbe ni kitu kidogo. Sasa namezungumza hii, nataka kukumbusha kitu. Hizi aya nyingi zimekuja yasalunaka, wanakuuliza au na wanakuuliza, ikawa katika kutoa majibu Allah anamwambia qul, sema, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sema hivi. Kuna aya mbili, moja imekuja qul, alafu mara ya pili ikawa haikuja qul, na ya pili aya nyingine hakuna qul. Ya kwanza yasalunaka ani saati ayyana mursaha, ikaja faqul au qul ilmuha inda rabbi wala yujalliha liwaqtiha illa huwa. Hiyo ikaja ikataja qul kwanza, halafu ikaja mara ya pili yasalunaka ani saati ayyana mursaha fima anta min dhikraha, haikusema tena qul. Lakini hii qul kwenye fima anta min dhikraha kwa haikusema, si ilishasemwa kule.
Ilishasema kwenye swali lile lile, Allah alishaisema qul. Kwa hiyo mara ya pili hakuitaja tena, ni kama kurudia maneno yale yale. Ila kuna aya moja pekee hii Allah alipoulizwa hili hakusema qul. Kuna hikma kubwa sana. Wa idha sa'alaka ibadi anni, tuchukue faida kwenye hilo. Wa idha sa'alaka ibadi anni, na pindi watakapokuuliza waja wangu, anaambiwa Mtume, watakapokuuliza waja wangu anni, kuhusu mimi Mungu, wakiuliza habari zangu mimi, hakumwambia wajibu hivi, hakusema Mungu hivi. Manake majibu hayo sio yako wewe, yao yangu mimi, najibu mwenyewe. Wakuuliza kuhusu mimi. Akasema Allah, wa idha sa'alaka ibadi anni, wakikuuliza waja wangu kuhusu mimi, fa inni qaribun, mimi nipo karibu sana nao. Moja kwa moja Allah anajibu mwenyewe, mimi niko karibu nao sana. Tena ujibu da'wata ad-da'i idha da'an, mimi huwa najibu mwito wa mwenye kuniita pindi akiniita, maombi ya mwenye kuniomba pindi akiniomba. Yaani mtu akisema ya Rabbi, Allah anamuitikia hapo hapo, labbaika ya abdi. Ila tukafundishwa kitu kwenye aya hii, falyastajibu li, waja wangu wanitikie. Mimi nawaita hawaniitikii. Hili tatizo hili. Nipenda kukumbusha kipengele hiki. Yaani maneno yaliyoko hapa tufahamu kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuhitaji wakatikati kuwa mtume wewe kuhusu mimi wewe sio wakati wewe. Mja wangu akizungumza na mimi ni mimi tu, mimi na yeye. Huyu mtu atakayeniita mimi awe wa jinsia yoyote ni mimi na yeye, awe wa taifa lolote, awe wa rangi yoyote, awe mkubwa, awe mdogo, mwenye nguvu, dhaifu, tajiri, maskini, akizungumza kuhusu mimi ananiita mimi, mimi namuitikia. Basi faliyastajibu li, waniitikie waja wangu. Hebu sikiliza kipengele hiki cha Allah kwamba mja wangu akinitaka mimi, mimi niko naye. Akinisogelea mimi namkimbilia kabisa. Akuja taratibu, mimi namkimbilia. Akirudi kutubu, mimi nampokea kabisa. Sasa kitu gani kinatukwaza? Kitu gani kinatubabaisha kumwendea Mungu? Na tunapotaka kumwendea Mungu, kwa nini tunababaishwa na watu mpaka eti twende kwa watu wengine kwanza ndio tumfikie Mungu? Kwa nini? Mungu anataka tuende kwake moja kwa moja. Lakini waniitikie waja wangu na maagizo mimi ninayoyataka kwao. Pengine mtu anaweza akasema hivi, mbona namuomba Mungu sana na Mungu anasema niko naye karibu, mbona namuomba sana siitikiwi? Allah kwanza kwa kanuni yake aliyotufundisha, anaona aibu mja wake kunyanyua mikono akamrudisha zero. Tumefundishwa hivyo. Ah, mbona mimi naomba sipati? Hapo pazuri. Huenda uliloliomba pengine sio mnasibu kupewa saa ile. Ma Allah kwa kukupenda sio wakati wake kukupa pale. Angekupa ungeharibikiwa. Hilo moja. Lakini wewe hujui, kwa sababu mwanadamu ameumbwa ana haraka. Kwanza ameumbwa dhaifu, alafu ajula, ana haraka. Sasa anataka akiomba apewe. Kumbe taimu ile aliyoomba sio mnasaba kupewa. Hilo ni moja. Kwa mapenzi yake Allah anaweza kumcheleweshea tu matokeo ya lile akampa kwa taimu inayofaa. Hilo ni moja. Mbili, pengine anataka kumpa mja wake mtihani tu amuone. Vipi anampa mtihani? Unajua mtihani katika dunia tumeambiwa inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum. Tumejalia vipambo vyote vya dunia ni mapambo ili zinatan laha, inna ja'alna ma 'ala al-ard, tumejalia vilivyoko juu ya mgongo wa ardhi zinatan laha, ni mapambo, linabluwahum ayyuhum ahsanu amala, ili tuwapime viumbe nani atafanya vizuri.
Sawa sawa? Sasa haya mapambo kwa kawaida, hebu kila mmoja ajifikirie, ajiweke kwenye position hii. Kipindi anachokuwa mambo yake yamenyooka na kipindi yakiwa yamebana kidogo, ni kipindi gani anachomkumbuka Mungu sana? Msinijibu, rudisha kwenye akili yako mwenyewe, msinijibu. Kila mmoja anajua eh? Mambo yamekaa vizuri na mambo yamekaa vibaya, hata kidogo tu. Kipindi gani mtu anamkumbuka Mungu sana? Kila mmoja anajua, sawa eh? Sasa Allah subhanahu wa ta'ala, kuna wakati kumbana mja wake kidogo, anapenda kumwona mja wake akisema ya Rabbi. Manake kipindi alichokuwa mambo yamekaa vizuri hasemi ya Rabbi, kila kitu anaona kukicha asubuhi, nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya panga lile, panga hili, panga hili, fanya, tutakwenda pale fulani, tutakwenda pale, kila kitu kinakwenda. Kikigoma sasa ndio bwana, subhanallah, kuna nini ya Rabbi, mbona mambo yamegoma namna hii? Aha. Sasa inapokuja hii, kumbe imepita mwaka mzima ulikuwa huna tabia hii. Allah amekugusa ndani ya wiki, tabia hii imerudi. Allah ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, mpaka ukaamka na usiku ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, si ndio? Hii ilikuwa Mungu ndo anaitaka kwako, anaichelewesha mwezi mzima. Unaona, mbona sijibiwi? Mwezi mmoja tu ya akhi. Anapenda kusikia unasema ya Rabbi, ulikuwa usemi mwaka mzima. Hili nalo ni moja zuri sana katika hayo, tuliangalia sana. Kingine, wakati mwingine mtu anaona hajibiwi kwa sababu kuna hii aya tumesoma falyastajibu li, si ndio? Kingine pengine hujamuitikia Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufundisha kwamba mja anatoka huko alikotoka, mavumbi yamempata, nywele zimechanguka, lakini chakula chake anachokula haramu, mavazi yake haramu, nyama zake zimekuwa kwa haramu, ananyanyua mikono ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Atajibiwa vipi na maisha haya anayoishi? Sijui nimeeleweka kipengele hiki eh? Yaani mchana kutwa unaogelea haramu tu, unaogelea haramu tu, halafu wakati huo huo ya Rabbi, kuna kitu fulani hakijakaa sawa kwangu. Haya maisha unaoishi haya yanazuia dua kuitikiwa. Hiki kipengele hiki nacho muhimu, ndio kile falyastajibu li, waniitikie. Yani ukitaka dua ziitikiwe, atib mat'amak takun mustajab ad-da'wa, kifanye chakula chako kiwe cha halali kizuri, dua itaitikiwa. Walishe watoto wako chakula cha halali, dua itaitikiwa. Mke wako ishi naye kihalali, mvishe kihalali, dua itaitikiwa. Hiki kipengele muhimu kweli hiki, lakini tunaishi ishi hivi hivi tu, tunazoga hapa na pale, hatujamuitikia Allah, dua zitaitikiwaje? Allah hapa wala hakusema qul wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun, wakikuuliza waja wangu kuhusu mimi, mimi niko karibu nao sana. Ujibu da'wata dai, naitikia mwito wa mwenye kuita, idha daani, pindi akiniita, naitikia maombi ya mwenye kuomba, idha daani, pindi akiniomba. Falyastajibu li, waniitikie, waliuminu bi, na waamini kuniamini mimi. Hili ni jambo muhimu sana, limekaa vizuri. Naam, tunaendelea mbele. Wayasalunaka an dhil qarnain, na wanakuuliza kuhusu Dhul Qarnain. Qul, sema Mtume uambie, saatlu alaikum minhu dhikra, nitakusomeeni juu yake kuhusu huyu dhikra tatadhakkarunahu wa ta'tabiruna bi, nitakusomeeni mawaidha ambayo mtaweza kupata mawaidha mzingatie. Nitakupeni habari ambazo ndani yake mtapata mazingatio. Habari zinaanza. Inna, Allah anasema inna makkanna lahu fil ard, kwa hakika sisi, Allah anasema inna, sisi tulizungumza hii lakini nawakumbusha tena. Allah kwenye mambo ya utendaji kwenye dola yake, kwenye ufalme wake, anatumia lugha hii kama ambavyo tunatumia viumbe, na ametuletea Qur'ani hii ni ya watu tuifanyie kazi. Mamlaka zote huwa zinatumia lugha hii ya wingi kwenye heshima. Tutafanya jambo fulani.
Kumbe oda yake rais akisema tufanyeni itatekelezwa, ndivyo sivyo? Lakini anasema tutawafanyia. Haya, fanyeni hii. Watu wanafanya, lakini aliyetoa oda ni nani? Ni Allah. Lugha hii ipo, lakini Allah anapotangaza mamlaka yake ya ibada kuabudiwa, hasemi tutafanya, hasemi sisi. Innani ana Allahu, hakika mimi ni Allah. La ilaha illa ana, hapana anastahili kuabudiwa ila mimi. Fa'budni, niabudu mimi. Wa aqimis salata lidhikri, dumisha swala kwa ajili ya kumbukumbu yangu. Umeona hapo eh? Maswala ya ibada ni mimi, mimi, mimi. Utendaji kwenye dola, kwenye mamlaka, hii lugha kwa kuwa wanaoelezwa Qur'ani ndio lugha wanaotumia, naye Allah anasema hivyo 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 hivyo, inna makanna lahu fil ardh, kwa hakika sisi tumemmakinisha, tumempa utulivu, tumemwezesha. Lugha nzuri sana hii. Maana maneno haya tumemwezesha katika ardhi, katika dunia. Wa atainahu, na tukampa, min kulli shay'in, katika kila kitu tukampa sababa, njia ya kukifikia. Inna makanna lahu fil ardh, tumempa uwezo, tumemmakinisha, tumemwezesha. Kumbe masala unayoyaona katika dunia, unaona kuna watu wana nguvu. Kwa mfano, hakuna mtu mwenye nguvu kwa dhati yake. Watu wana mamlaka, hakuna mtu mwenye mamlaka kwa dhati yake. Ni Allah anasema nimempa mamlaka, nimemwezesha kufanya, nimempa nguvu za kufanya. Anatukumbusha tukio hili. Sawa sawa. Pale unapojiona una uwezo wa kufanya kitu fulani, kumbuka umewezeshwa na Allah kufanya hivyo. Au kuna mtu anaweza mwenyewe? Hakuna hapo. Yani lazima tuwe wanyenyekevu hapo. Ukiwa hai unataka riziki kutoka kwa Allah na huna uwezo wa riziki yoyote. Riziki yoyote, sio riziki manake chakula, aya manfaa, huna uwezo wa manfaa yoyote bila Allah kukupa. Ndivyo sivyo? Au yapo? Hata ile ibada ya dharura huwa huiwezi bila Allah kukuwezesha. Ibada ya dharura mnaijua? Hamwijui? Ibada ya dharura kwenda chooni. Kuna ibada hizi nyingine tunazifanya hizi tawan, kwa kumpenda Allah unakuja unasujudu. Allah anakwambia ningetaka usujudu kwa nguvu ungesujudu wewe. Ukisema haiwezekani bwana, akwambia ngoja nikupeleke mbio sasa hivi. Umekaa unazungumza na wenzio, mazungumzo ngoja kidogo, wapi? Unakwenda chooni kwanza. Unakwenda uende kinguvu nguvu. Ni ibada nayo ile ibada utake usitake, ya kukukumbusha kwamba angetaka na hizi nyingine angekufanya uabudu vile. Umeeleweka? Huna unaloweza ila Allah kukuwezesha. Hata ile ya chooni huiwezi pia, ni mpaka Allah akuwezeshe. Ni wangapi ndugu zangu wanakwenda mpaka wamefika chooni halafu haja haitoki? Ni kweli si kweli? Jamani, nitie daktari jamani. Nini? Haja tena haja ndogo ndio inayosumbua sana. Haja ndogo si maji tu, hayatoki. Ingekuwa kubwa ukasema ina mambo mengine. Ndogo ni maji tu, lakini yamegoma hayatoki. Unahitaji huduma za daktari. Subhanallah. Haitoki haja ndogo. Haitoki. Daktari akwambia si ndio vizuri akhi, ibakie tu. We. Ni Allah kukuwezesha. Ndio maana basi tunapotoka pale chooni tumshukuru Mungu sana. Tumkumbuke kwamba tuna mapungufu, hatumshukuru sisi, tumwambie Allah kwa yale ambayo hatukushukuru tusamehe, ghufranak ya Rabb. Umeona dua nyepesi sana ukitoka chooni unasema ghufranak, maana yake ghufranak ya Rabbi, nakuomba msamaha. Msamaha gani? Hujakosea kitu chooni. Nakuomba msamaha mimi huwa sikuombi msamaha makosa mengi, yani sikushukuru vitu vingi mimi, basi angalau nimekumbuka hili na kuomba unisamehe vile ambavyo sikushukuru. Mimi napata haja bila kumuita daktari. Inna makanna lahu fil ard, kwa hakika tumemwezesha, Tumempa tamkini, uwezo wa kufanya vitu katika dunia. Sio uwezo tu, wa atainahu, na tumempa min kulli shay'in, katika kila kitu anachotaka kukiendea, sababa, tumempa njia ya kuendea. Fa atba sababa, huyu bwana huyu kwa tabia yake akafuata njia. Papo na pazuri hapo. Inna makanna lahu fil ardh, kwa hakika sisi tumemwezesha katika ardhi, tumemwezesha, tumempa utulivu, uwezo wa kufanyia jambo au kufanyia mambo. Wa atainahu, na tukampa min kulli shay'in, katika kila kitu anachokihitajia tukampa sababa, njia, tumempa sababu za kufuata. Fa atba sababa, naye akafuata hizo njia, akazifuata sababu za kufikia hicho kitu. Yaani maana yake ni kwamba bwana huyu Allah alimpa mamlaka, akampa uwezo, akampa watu wanaokuwa chini yake wa kumsikiliza kwa kila shida inayotakiwa. Pakitakiwa ujenzi, anao watu wa ujenzi. Pakitakiwa safari ya haraka, anao watu kwa ajili ya safari ya haraka. Pakitakiwa watu wa safari ya bahari, anao watu wa kumwezesha kwenda nao baharini. Pakitakiwa safari za namna yoyote kwa kipindi chao, zipo. Panatakiwa uchimbaji wa madini, anao wataalamu wa kufanya kazi nao hiyo. Panatakiwa uchimbaji wa vyuma nini, anao wataalamu wa kazi hizo. Fa atba'a sababa, akafuata njia za kufikia yale anayohitajia. Ndivyo alivyokuwa Dhul Qarnayn. Mungu anamzungumza wasifu wake hivyo. Kitu kingine cha kuzingatia ni kwamba Qur'ani sio kitabu cha tarehe cha historia, kwamba labda inapomzungumza Dhul Qarnayn hapa utaniuliza alikuwa pahali gani specific na zama zipi hasa na jina lake hasa na alizaliwa mwaka gani. Qur'ani sio kazi yake, sio kitabu cha kazi hiyo, yani kwamba utajue na tarehe za kuzaliwa, Nabii Adamu alizaliwa lini, Nabii Nuhu, kama tunavyoona siku hizi unaletwa kwenye mitandao mpaka unachanganywa, unaambiwa Nabii Hud alizaliwa tarehe fulani mwaka fulani, Nabii nani mwaka fulani, aliishi miaka mingapi? Kwani shida yetu miaka mingapi alioishi ya nini? Kama mtu alijua sawa, lakini si lazima sana kwenye hiyo. Sasa huyu bwana naye hakutajwa hivyo hivyo kwenye habari hizi, lakini kuna wasfu aliotajwa vitu fulani vya msingi. Hebu tuviangalie vitu vya msingi. Allah amemwezesha akampa taratibu za kufuata katika kila kitu, naye akazifuata. Na ndio maana na bwana huyu alikuwa ni mtu ana matumaini ya mambo makubwa makubwa, akazifuata sababu, anafika huko anakotakiwa, anafika sehemu nyingine, anafika sehemu nyingine. Tutaona tunafundishwa nini? Ni kwamba na sisi katika dunia hii Allah ameweka taratibu za uumbaji zinazotoa matokeo, si ndio? Zile taratibu zile ukizifuata utafika kwenye matokeo kwa amri ya Allah. Inapotokea na sisi tukazisahau zile taratibu tukaziacha, maanake tunakuwa hata Mungu mwenyewe hatukumheshimu. Unaumwa, hutaki kula dawa. Taratibu za Allah ameweka maradhi, ameweka na dawa, zimo humu zimetuzunguka, itafute tu mpaka ufikie ile itakokufaa, itakufaa. Mungu mwenyewe ndiye ameleta magonjwa, mwenyewe ndiye ataondoa. Taratibu hizi inaonekana hata huyo Mungu mwenyewe hukumheshimu kwa mtindo huu, hukumpa heshima. Taratibu alizoziweka Allah ndio za kufuata. Ukisema nimempa heshima sana mimi ndio nimetawakali kweli kweli, wewe hukutawakal. Tawakkuli inakuja ufuate sababu, alafu tatawakkalu ala rabbil arbab, au sivyo? Kama umesema unatawakkal kwa Mungu basi kwa hali ya juu, basi ukae tu useme ya Rabbi, nakuomba unipe watoto 20, watoto wazuri wa 20, halafu basi. Ukiambiwa watoto 20 wapateje sasa? Uoe basi. Mungu atanipa tu. Utaonekana sawa sawa, uko sawa sawa? Hakuna taratibu hizo. Unataka watoto 20 chap chap, basi oa mke wa kwanza na wa pili, Mungu akupe chap chap. Pengine utapata mmoja atakuwa anazaa pacha, unajuaje? Tafuta kwa kizazi 20 haraka haraka.
Kama Mungu hakukupa baada ya hivyo, ndio unajua umefuata sababu, hakukupa, si ndio? Kwa hiyo huyu bwana tulivyofundishwa, faatbaa sababa, akafuata sababu. We, mambo mengine tunayaona kabisa, unaandaa ardhi, unailima, unaimwagia samadi, si ndio? Unamwagia maji au vipi? Umepanda mbegu, unamwagia maji. Kama samadi ulipoiweka kwanza pengine ukaimwagia maji ili ipoe kidogo. Panda mbegu, zimeota. Kama zinahitaji kumwagiliwa ukamwagilia, kama zinahitaji kung'olewa majani ukang'oa, ukapalilia. Halafu kuote mzizi, mti vizuri, ukuze ukuze mpaka ufikie, umetoa matunda, umezaa, umevuna. Umeziona zimekwenda vizuri hizi. Ila kwa mambo mengine hasa ya dini hutaki kufuata sababu. Itakuwaje? Hata haya pia tufuate sababu. Siku moja tulikuwa tunakwenda pahali, tumo wote kwenye tablighi, tunakwenda kwenye ujumbe pahali fulani. Sasa tukabahatika wengine tukawa tuna usafiri wa gari, kumbe kuna wenzetu wametangulia wana usafiri wa baskeli. Tukawakuta njiani, mmoja amepata pancha, anapilika pilika ya kutengeneza pancha yake. Sasa kwenye gari tulipofika, ina uwezo wa kuzibeba zile baskeli, twende. Tukamwambia ingizeni tuwai. Mmoja akagoma, akasema nyinyi nendeni tu. Tukamuuliza kwa nini? Tangulieni. Tukamwambia nyinyi tayari mna tatizo na hizi tunaweza tukazibeba tukaenda tukawahi sote, nendeni. Nikamjua, nikamwambia au unataka upate vumbi jingi la fi sabilillah? Akacheka. Unataka upate basi ungekwenda kwa miguu tu, hata baskeli usingepanda. Kama unataka upate vumbi sana, basi ungekwenda kwa miguu, acha hii baskeli. Mwenzake akamwambia bwana, usibishane na msomi wa dini bwana. Wanasema usibishane na ulama. Usibishane na ulama. Wakapakia baskeli tukaenda. Si unaona? Mwanzo walikuwa wameanza vizuri, wamekwenda kwa baskeli, wamefuata sababu inawarahisishia kuliko miguu, si ndio? Imekuja gari itarahisisha zaidi. Kama pangekuwa na helikopta mingi, acha gari nikapanda helikopta twende. Na kama wangeniambia pakia na gari yako pia ingebebwa twende. Sasa anagoma. Unatakiwa ufuate sababu katika kila kitu. Ile kuwahi kwao wote tukafika kule tumewahi vizuri, lakini mwanzo alitaka kuweka mgomo. Dhul Qarnayn tunaambiwa katika wasifu wake, faatbaa sababa, akafuata zile njia zinazotakiwa kufikia lile jambo analolitaka. Alipozifuata njia na taratibu zake, hata idha balagha maghriba shams, mpaka alipofika machweo ya jua. Manake bwana amesafiri mpaka amefika pahali ambapo kwa alipofika yeye huku kwingine hakuendeki, ila ni kuliona jua tu lile linazama. Amefika pahali magharibi, upande wa magharibi, halafu ni bahari. Kwa pale analiona jua lile linatua kule, basi itakuwa ni magharibi shams. Kwa huku aliko, yani pale analiona jua, upande huu ni magharibi, sawa. Amesafiri dunia, amekwenda mpaka kwenye sehemu, ukiwa kwa mfano uko kwenye sehemu bara hili, halafu kuna ardhi bado iko mbele yako, halafu unaliona jua linakuchwa, si utaliona jua linazama kama linaingia kwenye maji kule. Kama hapa tukikaa hapa, si unaliona jua linazama mlimani? Hivi ni kweli linazama mlimani pale? Na ukiwa hapa Iringa ukiliona linazama kule, unasema magharibi ya jua ni kule, jua linazama pale magharibi, linazama pale pale, halijazama, lakini kwako wewe ndipo unapoona linazama. Kama ungepanda na ndege juu kidogo tu ungeliona bado liko juu lile, sawa eh? Kwa hiyo sehemu aliyokwenda ikawa kwake ni magharibi shams, sawa, pande wa mbali wa magharibi. Hatujui ilikuwa ni hii bara ya Afrika, amekwenda mpaka nchi za magharibi kabisa, Moroko huko, alafu kunakobakia ni bahari. Wajadaha, akaliona jua taghrubu, linakuchwa kule, fi ainin, kwenye chemchemu, hamia hara, moto, sehemu ilikuwa na joto eneo hilo, anaona na chemchemu ambayo ni hara tena aswad, manake ni eneo lina rutuba, halafu kuna chemchemu, ndo akaona jua linazama kule. Mazingira kwa tahdidi hatuyajui yalikuwa yako vipi, lakini amefika kwenye eneo, kinachofuata ndio cha sisi kuzingatia. Wawajada indaha, akakuta kwenye eneo hilo mbele yake hapo sehemu hizo, qauman, Aliwakuta watu kwenye eneo hilo alipokwenda, ametoka alikotoka safari mpaka akafika eneo hilo la mbali. Wawajada indaha qauma, akawakuta watu. Sikiliza maneno yanayofuata. Qulna, tukasema ya Rabbi, Mungu anasema qulna, tukasema ya dhal qarnain, e dhul qarnain, imma an tuadhiba, imma unaweza ukawaadhibu watu hawa, wa imma an tattakhidha fihim husna, na imma unaweza ukawachukulia kwa wema. Yani afike tu wakute watu wawaadhibu, au afike tu wawachukulie watu kwa wema, wengine imma awaadhibu au awafanyie wema. Hapa ni wazi aliwakuta watu ambao wana matatizo, uongozi umeyumba hapa. Sasa Allah anamzindua, anasema hivi, imma watu hawa kwa uongozi ulivyoyumba, imma uadhibu au watendee wema. Wema ni kuwafanyaje? Ni kuwarudisha kwenye hali nzuri, si ndio? Sikiliza maneno aliyosema yeye, ndio yanatupa picha hiyo. Qala, akasema, amma man dhalama, ama yule ambaye atakuwa amedhulumu, fasawfa nuadhibuhu, huyu tutamwadhibu. Thumma yuraddu ila rabbihi, kisha atarudishwa kwa bwana wake, fayuadhibuhu adhaban nukra, atakuja kumwadhibu adhabu tena mbaya ya kuchukiza kabisa. Wa amma man amana, ama yule aliamini, wa amila salihan, na akatenda wema, falahu jazaan alhusna, huyu atapata malipo mema. Wasanaqulu lahu, na tutasema naye, min amrina, katika amri yetu, kwenye mwongozo wetu, yusra, tutaongea naye vizuri. Yani eneo alilofika Dhulqarnaini kwa kipindi hicho ni kwamba amefika kwenye eneo uongozi umeyumba, watu wanafanyiana vibaya, wanaishi ovyo ovyo, wanaishi huyu anampora huyu, anamfanyia huyu, hakuna utulivu. Yule alimdhulumu mwenzie jana, huyu alimuulia mtu, huyu alifanya hivi. Sasa Dhulqarnain amefika, yuko ni mtu imara. Alipofika, nyi vipi, mbona mnaishi namna hii? Kwa nini namna hii? Kuna nini? Huyu ameleta kesi, huyu ameleta kesi, huyu ameleta kesi, huyu yuko hivyo. Allah manake amempa mamlaka, inna makanna lahu fil ardh, tumemwezesha. Namna alivyowezeshwa ni kuwa Allah anamwambia imma unaweza ukawaadhibu au ukawafanyia wema. Kuwaadhibu ni kwamba anayestahiki adhabu aadhibiwe, au kwanza wafanyiwe wema, warudishwe kwenye utawala uliokaa vizuri, wafanyiwe wema, kurudishwa kwenye utawala uliotulia. Akasema yule ambaye amedhulumu hatutomwachia, maana kuna mtu atakuja, mimi lakini aliniulia mtu huyu. Aliua, sawa, kuna hukumu itapita. Kama kuna toba fulani atafundishwa toba, hajui toba au hataki toba, kuna adhabu sisi tutampa ambayo inastahili, na kwa Mungu kuna adhabu kubwa zaidi. Kuna wengine wamekuja wamefanya vitu vibaya, wameamrishwa toba, wamejua toba, wameambiana kusameheana, manake tumezungumza nao vizuri, wamesikia, wamekubali. Kwa hiyo anarudisha utawala uliotulia, halafu akasema hivi, akawa ametoa maagizo, amesema hivi kumwambia Mwenyezi Mungu, mimi nitaishi nao vizuri hao. Ama man dhalama, yule atakayekuwa amedhulumu na akadumu na dhuluma yake, fasawfa nuadhibuhu, huyu tutamwadhibu. Hataki kusikia chochote, tutamwadhibu. Na mtu mpaka akisema huyu tutamwadhibu, manake inna makanna lahu fil ard, tutamwadhibu huyu. Thumma, kisha yuraddu ila rabbihi, atarudishwa kwa bwana wake baada ya kuadhibiwa. Pengine ameuawa, amefika kwa bwana wake, au amekaa mpaka amekufa kwenye adhabu ya jela. Thumma yuraddu ila rabbihi fayuadhibuhu, bwana wake atamwadhibu adhaban nukra, adhabu ya kuchukiza kabisa. Wa amma man amana, ama yule ambaye ataamini, kiongozi mzuri huyu, kiongozi mwaminifu huyu, kiongozi mwenye imani, rajulun salih, sasa aliamini, wa amila salihan, na akatenda yaliyo mema, falahu jazaan alhusna, atapata huyu kutoka kwetu malipo yaliyo mazuri kabisa. Wasanaqulu lahu, na tutakuwa tukiongea naye, min amrina, kwenye mamlaka yetu sisi tutakuwa tunaongea naye yusra, kwa upole. Mtu mwenye imani ukimwongoza anasikia, ukimpa amri amefanya, tutakuwa tunazungumza naye vizuri. Lakini kama ameamua dhulma dhulma tu, huyu tunao uwezo wa kumwadhibu na tutamwadhibu. Huyu ndio Dhulqarnaini Tunapata picha yake alipofika kwenye mamlaka hii, akawakuta watu wa namna hii, akatulia, akarekebisha mpaka pakakaa vizuri. Lakini pakishakaa vizuri ataondoka hivi hivi? Hawezi kuondoka hivi hivi, lazima aache watu wa kuongoza vizuri. Ni mtu alipewa uoni na alipewa hisia za kupenda kusaidia. Kwa hiyo kusaidia sharti awaache vizuri. Hatukuelezwa walikaa nao muda gani watu hao. Kama tulivyosema, sio Qur'ani, sio kitabu cha historia, ni kitabu cha kuchukua miongozo katika yale matukio. Kwa hiyo amekaa nao mpaka akahakikisha dola imetulia. Ilipotulia akaona niende na sehemu nyingine. Hii sehemu nyingine inshallah tutaondokea tena kesho, Allah akitupa tawfiki. Anaondoka tena Dhul Qarnayn kuelekea sehemu nyingine, lakini pale amekwisha paweka vizuri, watu wako ovyo ovyo, Allah amempa go ahead, unao uwezo, nimekumakinisha. Manake anamjua ni mja mwema. Hawa ukiwaadhibu umewaadhibu kwa makosa yao, ukiwatendea wema ukawarekebisha wakasikia ni wewe, ukiwasamehe wenye kuwasamehe ni wewe. Akasema amma man dhalam fasawfa nuhadhibu, hataki mchezo. Dhalim tutamwadhibu, hatumwachi hivi hivi. Amedhulumu watu, watu watalia. Amma man amana wa amila salihan falahu jazaan alhusna, huyu tutamlipa malipo mazuri. Wasanaqulu lahu fi amrina min amrina yusra, na tutaongea naye katika mamlaka yetu, kwenye mambo yetu tutaongea naye vizuri. Anatufundisha kwamba kiongozi huwa anatakiwa kuwajua watu wake wakoje. Kama mtu ni mtenda mema, kwa nini asilipwe mema? Kwa nini isiwe kuna lugha nzuri kwa wale wazuri? Kwa nini lugha iwe kali tu kwa wote saa zote? Wazuri wapate lugha nzuri, waliofanya vizuri wapongezwe, watu waliofanya vibaya lugha yao iwe mbaya. Sio lugha mbaya kwa watu wote, itakuwaje? Kwa hiyo Dhul Qarnayn hakuwa mwenye lugha kali kwa wote saa zote. Mwenye kwenda vizuri tutakwenda naye vizuri, na hataweza kufanya hivyo kama Allah hakummakinisha. Manake ni wazi anapata taarifa kila wakati. Allah amemmakinisha katika uongozi wake, taarifa zinakuja vizuri kila kona, zinamfikia. Hapa panakwenda vizuri, hapa hawa wanastahili pongezi, hapa hawa ni wakorofi kweli kweli, hawa sharti wapate adabu kidogo hawa. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni wenye kusikia na kufuata yale mazuri. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin.